Wikendi hii klabu ya Yanga ilikutana na Township Rollers katika mchezo wa marudio wa hatua ya awali klabu bingwa Afrika. Yanga walikuwa wageni kule Botswana na walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Juma Balinya. Ushindi huo unaifanya Yanga kusonga mbele katika hatua ya kwanza mashindano haya. Tukumbuke kuwa katika mchezo wa kwanza uliochezwa jijini Dar es Salaam, Yanga walilazimishwa sare ya goli 1-1 kabla ya kupata ushindi huo muhimu na kufanya Yanga kusonga mbele kwa jumla goli 2-1. Chaneli hii kazi yake ni kukupa vitu kiufundi, na leo SoccerData itakuchambulia kiufundi mchezo huo. Hapa utapata kujua ubora wa timu zote mbili ulikuwa wapi, mbinu za kimchezo zilizotumika, wapi kulikuwa na udhaifu na aina ya uchezaji kiujumla. Kama ni mgeni katika chaneli hii, subscribe sasa ili kuungana na familia pana kabisa ya kisoka. Hapa ni nyumbani kwa makala, uchambuzi, habari na takwimu zenye lengo la kukupa vitu ambavyo kwa wengine kamwe huwezi kuvipata. Subscribe sasa, bofya alama ya kengele. Sasa twende sawa. Yanga iliingia na tahadhari kubwa kwa kuwa ilikuwa ugenini. Katika mchezo huu Yanga ilihitaji ushindi, kwa hiyo mambo kadhaa ilibidi yafuatwe ili kuhakikisha Yanga inapata goli na kulilinda lango lake lisiguswe. Kocha Mwinyi Zahera alianza na mabeki wanne kama ilivyo kawaida yake. Alimwanzisha Paul Godfrey na Ali Mtoni Sonso kama mabeki wa pembeni, huku Lamine Moro na Kelvin Yondan wakiwa ni mabeki wa kati. Tofauti na siku zote, mabeki hawa wanne walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Zahera alihakikisha Yanga inabaki na idadi sawa ya walinzi muda wote, ndiyo maana Sonso na Boxer hawakuruhusiwa kupanda sana. Kelvin Yondan alikaa upande wa kushoto, yaani ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusawazisha makosa ya Ali Mtoni. Katika hili Yondan alifanya kazi kubwa sana kusafisha mipira iliyokuwa ikimpita Sonso. Sonso alionyesha mapungufu kidogo hasa kwenye swala la spidi. Alikuwa na spidi ndogo kurudi katika eneo lake baada ya kushambulia. Lakini hata hivyo uzoefu wa Kelvin Yondan ulimsaidia. Sio hivyo tu, pia katika mpira wa miguu kuna kanuni zisizobadilika ambazo Yondan na Sonso walikuwa wakizitumia. Mfano, Sonso akipitwa, Yondan huziba eneo la Sonso na Sonso hurudi eneo la Yondan. Hii ilihakikisha idadi sawa ya mabeki. Pia ilisaidia kufanya ukuta wa Yanga kuwa imara zaidi muda wote. Kiufupi, aina ya mabeki walioanza katika mchezo huu walikuwa na kiwango cha juu cha utulivu. Zahera aliamini kuwa Moro na Yondan wangewasaidia mabeki wa pembeni. Hata hivyo, mabeki waliocheza pembeni hawakuwa na mambo mengi zaidi ya kuhamisha mpira mbali na eneo lao la hatari. Ukiachana na eneo hilo la ulinzi, eneo lingine ambalo lilifanya kazi kubwa ni eneo la kiungo. Mohamed Issa Banka na Papi Kabamba Shishimbi ndio walokuwa wamiliki halali wa eneo hili. Huenda ndio mchezo wa kwanza kwa wawili hawa kucheza katika kiwango cha juu wakiwa pamoja. Mohamed Issa kama ilivyo kawaida yake sio mtu wa masihala, ni mtu wa kazi. Kiukweli aliwajibika vyema eneo la chini. Aliyaangaza macho yake kulia na kushoto. Alisoma mikimbio ya viungo wa Rollers na kuna wakati aliwafanyia faulo viungo wa Rollers na washambuliaji wao. Lengo ni kuwadhibiti wasifanye lolote. Katika eneo hili Shishimbi na Banka walibadilishana majukumu, yaani mmoja akiwa central midfielder, mwingine anakuwa defensive midfielder. Hii ilifanikiwa kirahisi kwa sababu aina ya mabeki walioanza, kwani safu ya ulinzi ilipanda timu ilipokuwa inapanda na ilishuka pindi timu ilipokuwa inashambuliwa. Hii ilipunguza gepu kati ya nafasi ya ulinzi kiungo na ushambuliaji na kuwanyima nafasi Rollers kumiliki dimba. Mapinduzi Balama naye hakuwa mbali na eneo hilo, kwani yeye alitokea katikati kuelekea pembeni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake kuwafanya viungo wa ulinzi wa Rollers kumtazama yeye kutokana na uwezo wake wa kumiliki mpira na kasi. Kutokana na aina hii ya uchezaji wa Mapinduzi, ilimfanya Juma Balinya muda wote kuutumia upande aliocheza Mapinduzi, kwa kuwa huko ndiko kulikokuwa na nafasi, kwani Mapinduzi hakufika haraka katika eneo la ushambuliaji. Kwa kuwa Balinya alitokea pembeni kwa Mapinduzi, Sadney alisimama kama standing striker peke yake. Lengo la kusimama kama standing striker ni kuwalazimisha mabeki wa Rollers kutopandisha timu. Yaani muda wote mabeki wawili walibaki naye juu. Kutokana na mpango kazi wa Mwinyi Zahera, Yanga iliendelea kubalance uchezaji wake, yaani kulikuwa na mnyororo uliowaunganisha safu ya ulinzi kwenda kwa viungo na hata washambuliaji. Hii ilifanya mechi hii kuwa sawa kwa pande zote mbili, yaani kila timu ilikuwa ikishambulia nyingine kwa wakati wake. Katika mchezo huu Yanga waliimarika katika muunganiko. Yaani ilionekana Zahera alifanyia kazi suala la timu nzima kufanya kazi pamoja. Na katika hili Yanga iliimarika katika maeneo makuu mawili ya kimuunganiko. Kwanza ni muunganiko wa mchezaji na mchezaji katika nafasi moja. Mfano, kulikuwa na mawasiliano sawa katika safu ya ulinzi, yaani Yondan alijua Sonso hayupo, kwa hiyo jukumu lake ni kuziba eneo la Sonso. Sonso naye alijua kuwa Yondan ameenda kuziba eneo lake, naye ilibidi akaziba eneo la Yondan. Vivyo hivyo katika eneo la kiungo, hasa Shishimbi alipanda mbele, Isa Banka alisalia kama mlinzi wa walinzi. Pili ni muunganiko wa timu nzima, kwa maana timu ilicheza pamoja na kutembea pamoja hali ya kuwa bado iko katika muunganiko wa kimajukumu. Hii ilisaidia kujua ni wakati gani mchezaji gani atakuwa katika eneo gani. Katika mechi hii Yanga walikuwa na nidhamu ya hali ya juu, kwa maana walishambulia pale walipohitajika kufanya hivyo na kwa haraka, na pale walipotakiwa kulinda walifanya hivyo kwa haraka zaidi. Tukumbuke mechi ya awali Yanga ilitoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo katika mchezo huu Yanga ilihitaji ushindi. Licha ya kuhitaji ushindi, lakini Zahera alijua fika kuwa huwezi ukaenda kwenye mechi kutafuta ushindi tu bila kujua ni jinsi gani ya kujilinda, na ndio maana timu ilicheza kwa kujibalance, yani balanced attack. Hii ni mbinu ya kila timu, hasa timu kubwa. Timu kama Barcelona na Real Madrid zinapokosa goli kwa kucheza kawaida, huhakikisha wanapata goli hata kwa njia nyingine zikiwemo mipira ya kutenga. Kwa hiyo licha ya mipango ya Yanga kushambulia na kulinda kugonga mwamba, lakini njia nyingine kwao kuandika goli ilikuwa ni dakika ya 42 kwa mpira wa kutenga. Juma Balinya aliamsha Tanzania na Jangwani kwa ujumla wake. Kipindi cha kwanza kilimalizika matokeo yakisalia hivyo.
Katika bao la kwanza la kuongoza,
Bao muhimu sana kwa Yanga kwa sababu wanacheza ugenini, lakini pia ni bao ambalo limebadilisha sasa mchezo. Unaweza kuona pia ni moja kati ya nafasi ambazo tulitoka kuzungumza muda si mrefu, tukasema kama Yanga watakuwa na mpigaji mzuri, ni eneo ambalo unaliona kabisa kwamba unaona, wanasema unaliona goli kwa mbali au unasikia harufu ya goli pale, lakini Isa Balinya ameweza
Kipindi cha pili kilianza kwa kasi. Rollers walijaribu kuliandama lango la Yanga kwa vipindi tofauti tofauti, huku Yanga nao wakijaribu kujibu mashambulizi. Ilionekana Zahera hakuwaambia maneno mengi wachezaji wake zaidi ya kuwataka waongeze juhudi zaidi, yaani viungo wafike haraka, mabeki nao wawe shapu, lakini kubwa zaidi ni viungo wa pembeni kwa maana ya Patrick Siboma na Mapinduzi Balama kushuka haraka kuwasaidia mabeki wa pembeni kukaba kuanzia juu na katikati. Kuanzia hapo Siboma na naye alianza kucheza akitokea katikati kwenda pembeni. Hii ilimaanisha kuwa Yanga ilisinyaa ilipokuwa inashambuliwa ili kuziba mianya ya Rollers kupitia katikati, na ilitanuka haraka ili kushambulia kwa wepesi kupitia pembeni na kulitumia eneo zima la uwanja. Mbinu hii ilisaidia sana, kwani Rollers walitafuta njia ya kuingia kirahisi katika eneo la hatari la Yanga, lakini hawakuipata. Katika mchezo huu Rollers walipata penalty ambayo ilikuwa ni matokeo ya viungo wa chini kushuka chini zaidi kuisaidia safu ya ulinzi. Shishimbi alishuka chini kuzuia mashambulizi. Hii ni sifa ya kiungo yeyote mwenye uzoefu kucheza nafasi ya ulinzi katika kipindi fulani cha mchezo. Kwa lugha ya kitaalamu huitwa sweeper. Rollers wanakosa penalty. Kukosa kwao si kwa sababu ya uzembe wa mpigaji, bali kukosea hesabu za kiupigaji. Katika hili kongole zimfikie Metacha Mnata ambaye ndiye aliyekuwa chanzo cha hesabu za mpigaji huyo kwenda chaka. Kama ulitazama vizuri penati ile, Metacha alimwadaa mpigaji kwa kudash kulia kisha akaanguka kushoto. Hii ni miongoni mwa mbinu wanazotumia makipa wengi wazoefu kumwadaa mpigaji. Hadi dakika 90 zinamalizika Yanga 1 Township Rollers 0.
penalti anapiga, anacheza Metacha Mnata, anacheza ile penalti Metacha Mnata. Kama matokeo yatabaki hivi yalivyo,
madhara pia. Angalia jinsi ambavyo alikwenda kupiga. Aliamini kwamba golikipa angeweza kuhama, lakini golikipa alibaki pale pale.
na imekuwa ni fursa kwake.
Kutokana na mchezo huu, jiulize maswali yafuatayo. Je, Yanga haikuwa na muunganiko? Unaiona wapi timu ya Yanga katika michezo inayofuata ya kimataifa?
Yanga itakutana na Zesco United ya Zambia ya George Lwandamina Chicken Man. Chaneli hii itaendelea kukuletea uchambuzi kama huu katika mechi zote za ligi na hata kimataifa. Subscribe sasa ili usiweze kupitwa na haya yote. Usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la SoccerData Updates na ule wa Facebook. Usisahau kulike na kucomment. Niambie, kwa mpira aliocheza Yanga na jihadi ya wachezaji, unadhani Yanga itafika wapi kimataifa? Share video hii kwa wana, waambie Yanga 1 Rollers 0. Hadi siku nyingine, kwa heri.